Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Aliyekuwa bosi wa DCI George Kinoti leo hii ameweza kuomba msamaha ikiwa alikosea katika ujumbe wake wa kuaga, yani in his farewell message. Akitangaza baraza lake la mawaziri siku ya Jumanne, Rais William Ruto alifichua kuwa alipokea barua ya kujiuzulu kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa DCI George Kinoti. Kwa sababu hiyo, katika ripoti ya hivi punde, maelezo yameibuka kuhusu maneno ya mwisho ya George Kinoti alipokuwa akikabidhi mamlaka kwa mrithi wake Dr. Hamisi Massa ambaye atahudumu kwa muda, yani on a temporary basis. Katika ripoti hiyo, kulingana na The Standard, imebainika kuwa alipokuwa akiondoka afisini, Bwana Kinoti aliomba msamaha kutoka kwa wale aliowakosea na akawasamehe waliomdhulumu. Nikirejelea maneno yake, George Kinoti alisema hivi: "If I have wronged you, please forgive me, as I have also forgiven those who have wronged me." Zaidi ya hayo, imebainika kuwa alipokuwa akitoa hotuba yake ya kuaga, Kinoti alisema ni sauti ya maridhiano hata kama ilivyonukuliwa katika Biblia, akiwataka wenzake wa zamani wabaki na umoja. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake George Kinoti? Jihisi huru kushiriki tafakari na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.